Naam, barabara kama unavyoona nyuma yangu kabisa, tukiwa na michezo ambayo inaendelea. Hii ni kuashiria kwamba leo ni siku ya dabi ambayo inakutanisha kabisa dhahiri shahiri wananjoro. Hii inaitwa Njoro Derby, ikiwa kutanisha kati ya timu mbili, La Familia FC pamoja na Railway FC, ambayo dabi hii imechezwa kabisa katika uwanja wa shule ya Moreni. E bana, leo ilikuwa ni siku adhimu sana kwa sababu uwanja kama unavyoona umeshamiri, michezo na burudani, na watazamaji wa kama unavyoona wanachokifanya. E bwana, wewe unaizungumziaje hii dabi ya leo?
Hii dabi ya leo ni dabi matata.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi hao wote ni timu yangu.
Kwa leo wewe uko kwa ajili ya kuburudisha tu.
Leo mimi ni mburudishaji, lakini naangalia wapi napapenda zaidi.
Kwa hiyo umependa wapi zaidi leo?
Sisi hatupendi mawenge ya mtu wala kushobokea timu. Mimi napenda Railway, timu ya wagumu. Mimi ni mrelwe Railway. Ukisikia chama la wana, ukisikia La Familia, ukisikia sijui nani, wote wamezaliwa na Railway. Railway ndio baba la mababa.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Rama Teacher.
Rama Teacher.
Rama Teacher kutoka Njoro.
Nimeona leo uko dhahiri shahiri kabisa.
Sana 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 sana.
Ukiwa ni mshabiki wa timu gani?
Mshabiki wa timu ya Railway siku ya leo.
Asante sana. Uko kwa ajili ya kuburudisha watazamaji.
Niko kwa ajili ya kuburudisha watazamaji na niko kwa ajili ya ushindi leo. Railway tumekuja kuchinja, nataka nichinje mtu.
Asante sana. Burudani kama unavyoona ni nyingi sana. Viongozi wa serikali wakiwa hapa, diwani mwenyewe wa kata ya Njoro pia naye yupo hapa katika dabi hii ya leo. Twende tukajue mashabiki nao ni kipi wanakizungumzia. Timu zote mbili, usahau kusubscribe, wenza alama ya kengele. Hicho ndicho kitu ambacho wewe kitakufanya uweze kusupport channel yetu. Tuko na kaka mkubwa. Mambo vipi kaka mkubwa?
Fresh mzee.
Unakuta nani?
Bad Spencer.
Bad Spencer, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi niko timu Reli hapa.
Timu Reli.
Yeah.
Wewe umeona kabisa kwamba leo ndio mechi ya kwanza ambayo ni dabi kati ya timu hizi mbili za sehemu moja imetokea. Wewe unahisi timu Reli inawezekana ni miongoni mwa timu ambayo inaleta upinzani katika ligi ya mkoa ngazi ya tatu?
Mimi ndo yani ndo first match mimi naiangalia kwa leo. So kwa nikiangalia tu personal ya nani ya Reli na La Familia, ni wazi kabisa kwamba timu zote zimejiandaa vizuri. Yaani ushindani mkubwa for sure. Ya, kwa sababu kutabiri ni mapema mno, uongo. Maana sijaangalia timu nyingine, lakini kwa jinsi ligi ilivyoandaliwa mwaka huu, nikisikiliza, nikifikiria, nilivyosikiliza kwenye michezo na pia uratibu uliopo kwa mechi hii, kama tutaendelea hivi hivi basi tutaendelea kuona ligi bora ya kwanza Kilimanjaro katika ligi zote, itakuwa ligi bora sana.
Asante sana. Tuko pia na kiongozi ambaye pia ndo mwenye kata yake ya Njoro ambaye pia ni Zuberi Abdalla Kidume. Hebu naye pia atuambie ni mshabiki wa timu gani? Heshima yako mheshimiwa.
Naam. Salama mkuu.
Mheshimiwa, heshima yako pia.
Bana, salama vipi?
Safi safi. Tuambie kwanza umekuja hapa, wewe ni mshabiki wa timu gani katika hizi timu zako ambazo zinapatikana katika kata ya kwako?
Mimi ni mshabiki wa timu zote mbili. Zote zinatokea timu ya Njoro, ndio maana nimekuja kuzisupport.
Naelewa. Mtanange mpaka sasa hivi unaonaje kati ya timu zote mbili? Je, ni timu ambazo zimeleta upinzani kama ilivyokuwa dabi ilivyokuwa inazungumziwa?
Uhakika wangu ni mmoja tu hapa ambayo tunachofurahi kwenye kundi letu hili, sisi ndio tutakaopita. Timu hizi mbili ndio zitakazopita kwenye hili kundi. Kwa hiyo sina mashaka kabisa na timu zangu za Njoro.
Na je, unahisi katika hizi timu mbili za Railway na La Familia kuna timu moja wapo inaweza kaibuka bingwa wa ligi ya mkoa?
Yes. Yaani bingwa wa mkoa anatoka kwenye timu hizi mbili hapa.
Kati ya La Familia na Railway.
Hiyo haina mashaka. Kati ya La Familia na Railway, bingwa wa mkoa anatoka kwenye timu hizi mbili hapa.
Asante sana ndugu mheshimiwa. Tuelekee pia ndio uwanja ukiwa umeshamiri kabisa. Tuko pia na mshabiki hapa, tujue ni mshabiki wa timu gani hapa. Inakuwaje kaka?
Poa poa.
Unakuita nani wewe?
Naitwa Spender Boy.
Spender Boy, wewe ni mshabiki wa timu gani?
La Familia.
Kwa nini La Familia?
Timu yangu ya nyumbani.
Mpaka sasa hivi tunaona mtanange ukiwa ni draw draw. Hii unaionaje?
Dakika bado hazijaisha, baada kama tano hivi au tatu.
Kwa hiyo unahisi dakika zilizobaki mnaweza mkashinda?
Tunashinda.
Kama mkubwa, heshima yako bana.
Salama kabisa.
Hali ya kimchezo unaionaje kati ya timu hizi mbili?
Naiona ni nzuri, wanacheza kwa nidhamu zaidi, lakini timu yangu ikifanya vizuri, hasa timu ya Railway.
Timu yako kama ni ya Railway, unaizungumziaje kimapana zaidi katika timu yako ya Railway?
Railway. Kwa leo kwa kweli tuna kikosi kipana na vijana wanajitahidi na wanacheza vizuri mpaka hapa walikofika.
Asante sana. Kaka, tuko na kaka hapa. Mwanangu anakutana nani?
Mimi naitwa Deo Mushi.
Deo Mushi, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Railway.
Sasa kwa ulivyoona kabisa katika mechi yenu ya kwanza ambayo imekuwa kabisa ni dabi na La Familia, wewe unahisi kikosi chenu kinaweza ikawa ni kikosi ya miongoni mwa mabingwa wa ligi ya mkoa?
Bado itakuwa ni mapema kuutaja ubingwa kwa sababu timu zimejiandaa Na ligi za msimu huu hususan duniani kote unaona ligi ni ngumu. Lakini kwa uzuri nimeona kikosi changu ni kizuri na kimenipa matumaini, ni tofauti na msimu uliopita. Kwa sababu ukija ukiangalia La Familia wao waga wanajikutaga kuwa ni timu ambayo ina vibe sana, ni timu yenye mpira mkubwa, lakini tumekuja kugundua kuwa ni timu ya kawaida tu. Ndio maana umeona vijana wetu wamejituma, wamepambana mpaka sasa hivi mpira unaelekea kipindi cha mwisho, matokeo bado ni bila bila. Mimi ninachowasihi tu mashabiki wa Njoro wazilinde hizi timu zao kwa sababu kuna kitu zinakionyesha, na hususani waandishi wa Njoro TV kama nyinyi mlivyotufikia, tunashukuru kwa sababu tunaamini mnazidi kuipaisha Njoro kimataifa. Mashabiki tu watambue kuwa mpira sasa hivi ni mali na mpira ni hela. Cha msingi tuwasapoti vijana wetu kwa sababu hizi zote ni timu zinazotoka katika mtaa wetu.
Mambo vipi sasa?
Poa poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abraham Mbaga.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mshabiki wa La Familia.
Umeona mtanange umetoka leo mpaka sasa hivi mpira umeisha kabisa ambao ni bila bila. Wewe una yapi ya kuzungumzia katika timu yako La Familia kwa jinsi mlivyojipanga?
Kwa jinsi tulivyojipanga na maandalizi kiujumla ya timu ni mazuri, lakini ambacho nimekiona kwenye uwanja huu, La Familia wamepambana vizuri, leo wamepambana vizuri. Kinachotukosti ni kutokana na uwanja. Huu uwanja ni mdogo. So inawalazimu wachezaji kucheza chini ya kiwango kutokana na uwanja ni mdogo. Mtu anafanya mazoezi kwenye uwanja wenye vigezo wa TFF wa mita 100, anakuja kwenye uwanja hujatimia, kwa hiyo unamlazimu yeye kubana mguu, kubalance mguu kuweza kucheza. Ndio maana umeona hata La Familia leo na Railway imeweza kulazimika kutoka draw ya draw, ila kwa sisi kama La Familia kupitia game hii ya Railway inatufanya tujipange zaidi ili kwa matokeo mazuri yanayokuja.
Kwa kutokana na hii game ya kwanza ambayo kabisa imechezwa, wewe unahisi La Familia atakuwa na nafasi ya kuibuka bingwa katika ligi hii?
Kwa mimi kwa mtazamo wangu na jinsi mechi ilivyochezwa leo, ina maana kama wakiendelea na mazoezi kila siku na wakakutana, ina maana pia watakuwa na uwezo wa kuzoeana na kuongeza kasi ya kufaulu vizuri kwenye mechi zinazokuja mbeleni.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kadabra aka Chaz.
Chazi Kadabra, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa La Familia.
Sasa bwana, leo ni mechi ya kwanza ambayo umecheza bwana. Wewe una yapi ya kuzungumzia katika timu yako La Familia?
Mi kwenye timu yangu si tuko vizuri. Si tunajiamini. Kiufupi si tunajiamini. Hofu ni kwa wale ambao hawajiamini. Si mtu ambaye anajiamini siku zote waga tetereki. Ila tatizo tumeliona liko tu kwa upande wa marefa.
Naam, kwa hiyo unahisi mechi hii ya leo ambayo imetoa draw sababu kubwa ni marefa?
Sababu kubwa ni marefa, kwa sababu hata wewe kimungu na kibinadamu ukiangalia penalty imetoka, watu wame penalty imewekwa alafu ikakataliwa, ulionaga wapi hiyo? Kuna VAR nini hapa? Niambie mtangazaji kama kuna VAR hapa uwanjani, eti penalty iwekwe alafu itolewe. Chama cha soka chenyewe cha Moshi kiangalie viongozi. Viongozi waangalie marefa, wawasomeshe, wawalipie muda mwingine kama hawana pesa, wapite tuombe rambirambi huko kama watu wa msiba. Maana ni aibu. Linesman, refa wote ni aibu tupu. Tunaomba utusaidie mtangazaji wetu, tunakuomba kabisa tupazie na sauti zetu, waambie. Tumetokea pia na wewe kukuamini pia na wewe, tunakupenda pia na wewe. Mchezo ni mzuri, tunapenda ligi vizuri na mchezo ulikuwa ni mzuri fresh, lakini refa kazingua.
Njoo bwana kamkubwa. Bwana tuko na wengine hapa bwana. Njoo hapa.
Kubwa.
Unasema? Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Wanatukamia Mshabiki wa La Familia.
Na huyu hapa mshabiki wa timu gani?
Leli, leli.
Ni leli brother.
Sasa vipi hapa wanawakamiaje?
Wanatukamia kwa sababu mpira wao wanacheza ni wa manguvu. Hawatumii akili.
Kama tumewakamia na wao watafute mtu wa kuwakamia.
Kama ni nguvu tambwe.
Tumecheza mpira.
Tunapiga mpira.
Position ni ngapi?
Wanakamia.
Nguvu gani?
Position ni ngapi kaka?
Mpira tumecheza.
Tambwe ni nini hizo?
Ndugu mwandishi, sawa. La Familia ni zamani miaka ya 2001 na 2. Sasa hivi tukiitoa Polisi Tanzania tutawakilishwa na Reli TRC Tanzania itatuwakilisha ligi kuu Tanzania bara.
Blaza, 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 blaza.
Wape salamu.
Hata mti unanawiri sehemu penye mti unanawiri sehemu penye rutuba blaza.
Rutuba.
Umesikia wewe una yapi ya kuongea?
Hata chakula ni shida.
Huo uongo mtupu. Huo uongo mtupu. La Familia ni brandi kubwa.
Ndugu mtangazaji, tunaomba tuende, tunaomba tuondoke.
Sikia. La
Shukrani sana.
Lakini
Familia ni brandi kubwa ni hivi.
Wanacheza wamejaa mawazo ya kodi.
Nyie mnaishia hapo katikati tu mapema mnarudi. Sisi tunaenda mpaka mbele kama kawaida.
Waambie mti wenye matunda unanawiri kwenye ardhi yenye rutuba.
Hawa ni utopolo.
Wanacheza na stress ya kodi.
Hawa ni utopolo. Nyie ni utopolo.
Stress ya kodi.
Naam, kama unavyoona kabisa kwamba leo ilikuwa ni dabi kati ya La Familia FC pamoja na Railway Football Club. Mchezo huu ulikuwa ni barabara kabisa, dhahiri shahiri, ambao umechezwa kabisa katika uwanja wa Mwereni. Ulikuwa ni mchezo ambao ni hatari sana kati ya Njoro Derby iliyokutana leo. Mchezo huu umeishia bila bila pasipo kufungana.
Je, tutizame kwa makini zaidi ni mechi gani ambazo zinafuata kwao katika ligi hii ya mkoa, ligi daraja la tatu. Ya usahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele. Asante sana.